When it comes now to the issue of management of funds, there is a different story kwa sababu hiyo ambayo umetusomea hapa ilikuwa upande wa SHA. How much do you spend on housewarming? Housewarming, I think just from the normal understanding, housewarming, it is a new house.
The normal one without overthinking, right?
Wakati that is wakati maybe sasa maybe you want to move to a new house, a new house that maybe ni rental ama ni anything else, ama ambayo wewe mwenyewe that is umeweza kumaliza after constructions and everything else, sasa unaingia pale.
Yeah. With this economy, Mr. Kimotho, people are spending on housewarming.
Yes. Yes, people, watu wana spend.
People got money.
Yes, unajua wakati after, unajua sasa kuna ile the aspect and that is the ile kitu ile ka design mtu anakuwa nayo for you to be able to settle to your own place ambayo uko nayo, na mambo mengine yako pale. But there is a county ambayo wametumia 5 million for housewarming.
We?
Yeah. So that is what is happening to our nation. You can see the spending from SHA now, spending now that is from housewarming.
What is that?
So how much do you spend on housewarming? Now Vihiga County, they are very rich.
Watuambie kwa sababu
That is sasa kuna hii issue ambayo iko hapa. Outrage as Vihiga spends 5 million on housewarming for that is a party for speaker.
Watuambie kama walifika Singapore wakatuacha, Mr. Kimotho.
I think kuna watu walishavuka nafikiria kuna watu walivuka wakaenda Singapore na wakafika mbele yetu. Sasa wako upande ule mwingine wanashangaa, nyinyi kwa nini hamjafika?
Hamfiki.
That's why ukiangalia kuna watu hatuwezi pelekana nao because the aspect na pia the quality ya that is the Singapore ambao tumekuwa tukiambiwa, kuna watu wengine pengine wamekuwa wakifika na pia kuna wengine pia niliona wakisema ya kwamba tutapitia Canaan, that is tukiweza kuelekea pale that is Singapore. So kwa gazeti ya Standard, that is on page 16, wanasema that is a Vihiga County has been into the national that is spotlight after Auditor General report revealed that the county government and the county assembly spends that is a spend 5 million on housewarming ceremony for the speaker's official residence.
Singapore, yeah. Pesa ni zake ama ni za wananchi?
Hii speaker's official residence, meaning it is the taxpayers' money ambayo imetengeneza the residence of the speaker.
Wow.
So it is the taxpayers' money ambayo imetengeneza hiyo residence, and at the same time pia wakati wa housewarming bado is still that is the public funds ndizo zinatumika, na zenye ambazo zilitumika it is 5 million.
Interesting. Very sad, Mr. Very, very sad, very sad. We're lamenting that, in our country we don't have money, we are poor, we are hustler nation. What is this? You know?
So these are some of the issues ambazo zinaendelea, and actually wakati unakuta now the office of the Auditor General akitoa certain reports, unakuta that is the report unakuta inapingwa. Instead now ya the report kuweza kuangalia how do we enhance this, what is that is the ceiling of how we should be spending, because the money iko and the KRA are doing the best thing by doing the collection of everything else, but pia nao pia najua maybe wanakuwa discouraged wakati wa that is wanatoa their report of the capping, yes, yeah, that is yeah, the revenue collection, then wakiangalia how the same amount of money that is being spent. So in the Auditor General report that is on financial year 2024-2025 audit, sasa hii ndio spending ambayo pia the Senate of the County Public Accounts Committee ambao walisummon, that is a Vihiga County Executive ambayo alikuja pale na that is na the lawyers in that is ndio waweze kujibu haya masuala of misuse of that is public funds. And this is something that imekuwa ikionekana pale because umekuwa ukiona pia bado kuna that is issues ambazo pia the Ethic and Anti-Corruption Commission wamekuwa wakijaribu kuangalia on some of the spending zimekuwa that is zikifanyika pale. Na ukiangalia pia now pia according also now to the report of the Auditor General, December 15, 2023, the County Assembly requested the executive to advance the 5 million to facilitate the opening and housewarming of the speaker's residence ambayo iko pale. So it was something ambayo pia ilipelekwa pale to the county assembly na wakaweza pia that is a kupitisha.
Wow.
The committee noted that Vihiga County had a history of illegal advance payment to the county assembly amounting to more than 66, that is a million. Unajua sasa advance, that is a payment ambazo wamekuwa wakifanya pale. We have that is a 38 million, that is 6 million, 15 million, 2 million, na kulingana na venye ambayo wamezischedule hapa, that what was the basis of giving this money to the That is to the assembly. So these are some of the questions ambazo that is the Senate wamekuwa wakiulizana. Na pia nikiangalia hapa pia hapa tu chini on the same page of Standard page 16 wanasema senators consider withholding funds that is from errant governors, because unajua the Senate ndio wana summon that is the governors on the issues to do with spending. So kama hii unakuta nao waliweza ku that is kurealize ya kwamba kuna the 5 million ambayo ilitumika that is in open the speaker's residence kule Vihiga. Unakuta at the same time pia kuna kama huyu governor wa Isiolo ambayo pia ame fail several times, na pia Mombasa governor na Samburu governor ambao pia wamefail several times kuappear to the that is the Senate ambayo the Senate County Public Accounts Committee, because this is the committee ambayo inaangalia haya masuala yote when it comes now to the issue of spending. Na tukiangalia hapa wame move that is waweza kupewa hizi powers maybe now to withhold the funds from the county kwa sababu wamekataa kukuja kuappear to the Senate ili waweze kuelezea masuala kama haya. So but you can imagine the county assemblies waneno wanapitisha that is a such motion whenever there are so many needs ambazo zinatakikana that is waweze kuimplement kule mashinani.
Warudishe, Mr. I wonder if wanafunzi wote wa Vihiga wameenda shule.
Yes.
I really don't know. We can say parents, I'm having a lot of questions in my mind. The education sector sahi iko na gaps. Hii pesa ingetumika kufanya kitu ingine. But I don't know if the squeezy being a leader is the staircase to coming out. Anyway, let's not talk about it.